Rais Samia Suluhu Hassan ametoa maagizo hayo jijini Dodoma baada ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara hiyo.
Ndugu wananchi, mradi huu utakapokamilika utakuwa ni kichocheo muhimu cha kukuza uzalishaji na usafirishaji, kwa sababu uzalishaji unakuwa kwenye soko. Barabara hii inakwenda kutupeleka kwenye masoko ya mazao yetu ya kilimo, lakini pia bidhaa za viwandani. Barabara hii inakwenda kutufungulia masoko ili Tanzania tuweze kuzalisha zaidi na tujenge uchumi zaidi na zaidi.
Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amesema kukamilika kwa mradi huo kutapunguza kwa kiasi kikubwa msongamano wa magari ndani ya jiji la Dodoma.
Kukamilika kwa ujenzi wa barabara hii kutaongeza kasi ya maendeleo katika mkoa wa Dodoma na mikoa jirani na Dodoma, kwani itaboresha fursa nyingi za kiuchumi na kijamii ikiwemo na pamoja zifuatazo. Ya kwanza, kuepuka msongamano na foleni ya magari katikati ya jiji la Dodoma ambayo ingesababishwa na magari yanayosafiri kupita katikati ya jiji la Dodoma.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa wakala wa barabara hapa nchini TANROADS, Mhandisi Rogatus Mativila akaeleza hali ya utekelezaji wa mradi huo, huku mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka akiwataka wakazi wa Dodoma kuchangamkia fursa zilizopo.
Mkandarasi amekamilisha kazi za maandalizi ya ujenzi kwa asilimia 100, amekamilisha kusafisha eneo la barabara, clearing and grubbing, kilomita 12.6, ameanza ujenzi wa makalavati makubwa, box culverts, moja kati ya 15 na ameanza ujenzi wa makalavati madogo, yani pipe culverts, mawili kati ya 176. Kwa ujumla maendeleo ya mradi kwa sehemu hii ya kwanza ni asilimia 2.23.
Mradi huu unapokamilika, tusiwe mashuhuda wa macho, tuwe na stake kwenye eneo hili la mradi unapopita. Na waomba nikiamini kwamba tutakapoenda kwenye kukagua barabara hii wakati inajengwa, tuanze kuona maeneo mapya ya biashara yana mechi huko kwenye barabara ya mzunguko kilomita 112. Eneo la kwanza. Eneo la pili, Mheshimiwa Rais, huu ni mradi ambao unatekelezwa na kampuni ya Wachina. Niwaombe sana Watanzania watakaokuwa sehemu ya mradi huu, tusije tukaingie kwenye aibu ya kuwa wadokozi.
Ujenzi wa barabara hiyo unatarajiwa kukamilika mwaka 2025 huku ukigharimu shilingi bilioni 249.399. Kutoka jijini Dodoma, Brian Moses, Star TV.